Ni kinaya kuwa miezi 3 baada ya familia hizi zinazoishi katika kaunti za Garissa na Tana River kurejea makwao, zimelazimika tena kurudi katika kambi baada ya mafuriko kurejea tena msimu huu. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Ziwani, Bakuyu, Bulashek, Widza na Mororo katika kaunti ya Tana River.
Maji yametusumbua siku 3 tumelala kwa maji mpaka saa hizi watoto hata hatujui tutapeleka wapi, mvua inatunyeshea na vyakula ile kuhama naye tumeshindwa, tukabakisha kwa maji. Tulihama tu sisi mwili wetu, hatuna chakula kuokoa watoto.
Niko na watu 200 ambao waliathirika wa kutoka Bakuyu A na watu 50 waliobakia kwa maji, watu 200, watu 150 ndio niko na wao nje, na nilijaribu kuongea na MCA ili tuweze kutafuta boti ya kuweza kuokoa wale walioko ndani ya maji.
Kwa sasa walioathirika wanasema kuwa hofu kuu ni ukosefu wa chakula na makazi.
Tuko kwenye shida kubwa sana na tunaomba usaidizi kutoka kwa NGO tofauti tofauti, kwa serikali ituangalie hasa watoto.
Had already problems of locust. They had also the problem. Now there is a problem of corona, and now we are talking about flooding. The situation is very dire.
Katika kaunti hiyo hiyo, uchukuzi umekwama baada ya barabara katika eneo la Hola kukatwa na maji ya mafuriko na kuwaacha wasafiri katika hali tete.
Angalia barabara yetu, kila siku unatoa tenda. Kwa nini hutumani watu wako waje angalie venye barabara tunafanyiwa? Wanaweka malaga yenye hayatusaidii, wanatujengea ovyo, hawaweki hata hard course kwa barabara. Tunahitaji hard course, tunahitaji barabara yenye iko modern. Hii si barabara, ni dhuluma Bwana Rais.
Gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana anaitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu, kwani kila msimu wa mvua kaunti ya Tana River huathirika pakubwa na mafuriko.
My appeal to government, national government, my appeal to those partners who have always been waiting to hear floods to react with relief supplies and NFIs, is for them to now mobilize resources.
Godhana anasema kuwa kaunti hiyo inahitaji shilingi bilioni 3.5 kuwahamisha wahanga wa mafuriko.
So to say that floods in Tana are emergencies is a misconception. What has been lacking is an appropriate approach and prioritizing on the same to be able to get us out of this.
Na hatimaye mamia ya familia katika eneo la Nyando katika kaunti ya Kisumu zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji ya mafuriko. Idara ya utabiri wa anga inasema kuwa mvua inaendelea kunyesha itapungua kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, na kuna uwezekano wa kuwepo kwa mafuriko katika sehemu nyingi ambazo hukumbwa na mafuriko. Wakenya wanaomba kuchukua tahadhari. Dan Kaburu, K24, Wikendi.